Safi.
Shwari.
Fresh.
Umeshakata tiketi?
Eh?
Umeshakata tiketi
Tiketi bado ndo nashughulikia hapa kwa sababu nilikuwa nataka nikate VIP 20,000, sasa nimekosa buku.
20,000. Una 19,000.
Na 21,000. Nilijua kadi ni shilingi 1,000 lakini nimekuta ni 2,000. Kwa hiyo mimi hapa nimekosa shilingi 1,000. Kwa hiyo na maana waandishi na imani baada ya kumaliza hapa mtanisaidia buku niende nikakate kadi ya VIP. Yaani ujue sio kwamba sina hela. Hela ninayo ila isipokuwa kuna nyingine na bajeti yake. Kwa hiyo hela iliyokuwa imebaki 21,000. Kwa hiyo mtaniongeza buku nitaenda kukata tiketi.
Bwana, leo unaingiaje kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Copco? Matarajio yako ni yapi na unatarajia nini hapo?
Matarajio yangu ni mazuri tu kwa sababu ukiangalia Yanga Afrika ndo mtetezi wa ili kombe. Kwa hiyo kama ni mtetezi lazima afanye utetezi wake kwa ajili ya kulibakisha tena kwenye mikono yake. Kwa hiyo tunasema wana Yanga kwa pamoja tunashikamana na pamoja na wachezaji wanajua wanaenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo ina maana kwamba chochote kitakachotokea, kwa japokuwa kwamba anayekuja kwenye mchezo uwe wa ngumi uwe wa mpira akiwa mtoto mdogo simdharau, kwa sababu anaweza akakuaibisha mbele ya wakwe zako. Kwa hiyo tunasema kwamba kitu kimoja kwamba sisi la wana Yanga hatujazoea kuzoesha kutolewa na vitoto vidogo. Waliozoea ni wale wengine ambao wanatolewaga na Rangers huko, wanatolewa na Mashujaa huko wakiwa wabovu, wakiwa wadogo. Kwa hiyo si hao Simba sasa mpaka tuanze kutaja ndugu yako wakati unajua aliyetolewa na Rangers nani?
Kesho bado
Sisi tunatolewa na wakubwa wenzetu kwa sababu ukiangalia yale mashindano ni ya wakubwa wa mabingwa. Hebu kwanza yani wale ni mabingwa.
mnajitetea sana.
Ujue, sikiliza nikwambie, unapocheza ligi ya mabingwa na unapocheza kombe la Luza ni vitu viwili tofauti. Yaani sisi tulikuwa tunakutana mabingwa tuliochukua ubingwa.
Wanasema mlianza na calculator lakini sasa hivi mnatumia muda mwingi sana kujieleza na kujitetea.
Hatuwezi kutumia muda mwingi kujieleza wala kujitetea kwa sababu muda wa kalkuleta umeshapita. Sasa hivi tunakuja na mpango mwingine kwa ajili ya kubakisha vikombe vyetu ili tuweze kujipanga sasa baadaye, baada ya kuingia kwenye klabu bingwa tena ndio tuanze kupiga kalkuleta zetu kusema kwamba sasa msimu uliopita tumekosea wapi, tulifeli wapi, tulifanyaje na nitakuwa sasa hivi tufanye vipi, tuende wapi na tufanyaje kitu kimoja. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa takwimu ambayo tunaenda nao sisi ni kusema kwamba ni gusa achia tuende tukachukua ubingwa.
Umeongeza neno. Haya bwana, leo Copco wanasema kwamba wao wana malengo mengi, wana malengo ya kufika mbali na kufika mbali safari wanaianza leo. Mbona unacheka?
Unajua sometime kunaweza ukaambiwa kitu au baada ya kucheka hadi baada ya kununu kacheka. Sasa wewe kwa mfano kama Kapiko si Kapiko umesema Kopiko. Sasa atajijua mwenyewe hivyo hivyo. Anapokuwa anaongea kauli kama hiyo afu unajua unaenda kukutana na Yanga African Sports Club ambao kwamba amejeruhiwa, ametoka kujeruhiwa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Afu wewe unakuwa mtu wa kwanza kuja kugusa ule mpira na kuambia kitakachoenda kumtokea hapa, sisahau njia ya kurudi Mwanza. Sinasikia mtu wa Mwanza. Alafu sasa mwambie kwamba kitu kimoja, kama wamekuja na sato tutawapa geto la kwa ajili ya kujihifadhi kwa siku mbili tatu ili wapate nguvu za kurudia.
Kama wamekuja na safa?
Tutawapa sehemu ya kujihifadhi kwa siku mbili tatu ili wapate nguvu za kurudia, kwa sababu kitu kinachoenda kutokea hapa uwanjani sio jambo dogo, kwa sababu wachezaji wamekwambia hivi. Kwa sababu nilimsikia Pacome. Pacome.
Anaongea Kifaransa kile.
Sasa Kifaransa kwani akipande, si mimi si Mfipa, Mfipa na Mfaransa si kama mtu na mdogo wake. Kwa hiyo sema kwamba kitu kimoja alisema hivi kwamba wana Yanga tusahau yote yaliyopita.
Hebu iweke hiyo Kifaransa alisemaje? Kidogo tu.
Nimekuambia hivi yeye ameongea Kifaransa na mimi ni Mfipa. Ukiangalia Mfipa na Kongo ni watu na majirani. Kwa hiyo Kifaransa kwa Mfipa ni kama vinaingiliana. Hatuwezi kusema kwamba mimi Kifaransa mimi sijasoma, japokuwa kwamba kilugha chao na kilugha changu kidogo vinaingiliana kidogo kwa mbali. Maneno mawili matatu wala nangamua.
Iweke kwa Kifipa ili Wafaransa waielewe sasa.
Niweke kwa Kifipa.
Ili Wafaransa waipate.
Yani wewe ndugu yangu, yani wewe mkorofi.
Wape kidogo ile kwa Kifipa kwamba Pacome amesemaje?
Amesema hivi, yani yana chama yako Yanga Africa Sports Club, yani kwamba namnena na TV kwamba yani mtachisima. Yani mtachisima, yani kwamba chino chikuiza, yani chivumbi ni jasho.
Umetudanganya hapo. Kuna maneno mengi ya Kiswahili hapo. Hapo Wafaransa wameelewa.
Yani kama Mfaransa utakuwa umeelewa, ila kama Mswahili huwezi kuelewa.
Umeongea Kiswahili kitupu hapo, nimesikia neno hadi jasho.
Sasa si mwisho si Kifaransa?
Jasho ni nini?
Si kivumbi na jasho.
Haya bwana, leo Copco unatamani kocha wako kocha Ramovic aingie leo?
Ingie kwa vyovyote vile na miguu yote miwili, kwa sababu ukiingia na mguu mmoja unaweza kanani. Kwa sababu inachotakiwa kwamba kocha, ujue sisi mashabiki au wanachama inatakiwa tusimpangie kocha majukumu.
Yaani natakuwa sisi tunachokitaka kwamba aweke kitu ambacho kwamba kitatufurahisha sisi wanachama na mashabiki, kwamba atakapoingia uwanjani tunajua kwamba kinachoenda kutokea ni kitu gani. Yaani kwamba ukiona kitu kikosi unajua kinachoenda kutokea ni kitu gani. Japo kwamba kitu kimoja kwamba kuna, yani kwa mfano kama Chama ni mtu mmoja ambaye atafanya balaa kubwa sana kwa siku ya leo. Chama mwamba wa Lusaka, fundi wa mpira. Kwa sasa wakishirikiana pale na wenzie, na imani nakwambia kwamba aliyekuja, naambieni kwamba kitu kimoja, ajipange.